Kuwakaribisheni tena kwa mikono yangu miwili katika somo mlipendalo la Kiswahili lugha, ambapo leo hii ningependa kuwafunza tuangazie kipengele cha sarufi, na sarufi yetu itakuwa ni kama kuendelea. Tuangalie itakuwa sarufi na tuendelee na aina za maneno, aina za nomino. Na kipindi kilichopita tuliangazia kuhusu nomino ni nini na tukaangazia kuhusu vivumishi vya sifa. Leo hii ningependa tuende moja kwa moja tuangazie nomino zinazoitwa vitenzi. Vitenzi ni wingi, umoja ni kitenzi. Kitenzi ni neno linalotaja kile ambacho mtu au kiumbe anafanya. Kitenzi ni neno ambalo hutaja. Kitenzi, kitenzi, mwanafunzi mpendwa, kitenzi ni neno ambalo hutaja kile ambacho mtu au kiumbe anafanya. Kuna mambo mengi kiumbe ama mtu anafanya, huweza kufanya. Kwa hivyo kitenzi ni neno ambalo hutaja kile ambacho binadamu au kiumbe anafanya. Hicho ndicho kitenzi. Na vitenzi ni vingi sana. Nitakupatia mfano. Hebu nikupatie baadhi ya vitenzi. Kumbuka kabla si ya kupatia hii mifano, nikwambia kwamba kitenzi pia tunaweza tukasema kitenzi ni kitendo. Kitenzi ni kitendo. Vile vitendo ambavyo binadamu hufanya kila siku mara kwa mara. Tunapoishi katika ulimwengu huu kuna yale mambo tunafanya kila siku. Kuna mambo kochokocho ambayo binadamu kila dakika huwa anatenda kitu. Kwa mfano, baadhi ya vitenzi ni kwa mfano kuna kimbia, kimbia, kula, safisha, imba, imba, iba, lala, usiibe. Hii si nzuri, usifanye hivyo. Lala, ota unapokuwa kwenye ndoto na kadhalika. Siwezi kaandika, vitenzi ni vingi sana. Kimbia, kula, safisha, imba, iba, kula, tafuna, meza chakula, simama, soma, andika, fyeka nyasi ukitumia fyekeo, sugua, sugua mikono iwe safi. Mama jana usiku alipakua, pakua, pakua chakula. Ni kile kitendo cha kutoa chakula kwenye chungu ama sufuria, unakiweka kwenye sahani, umpatia mtu ndiposa aweze kula. Hivyo tu ni baadhi ya vitenzi. Kwa nimesema kitenzi ni kitendo, ama kitenzi hutaja yale mambo ambayo mtu au kiumbe anafanya, kama vile oga, kimbia, simama, keti, fyeka na kadhalika. Moja kwa moja twende katika mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, mama, nataka uniambie na uonyeshe mkono uniambie kitenzi ni kipi. Mama anapika chakula. Nani atajaribu? Asante, naona umepata kitenzi pale ni pika. Nyote mmepata mkwaju. Sentensi ya pili, paka analala nje. Nani anaweza kutusaidia pale nyuma? Susan, Susan. Asante Susan, umepata. Kitenzi pale ni lala. Twende katika cha, watoto wanacheza nje. Pale nyuma ni nani? Hebu tusaidiwe na Uhuru. Uhuru, hapana, wacha tusaidiwe na yule ni nani? Matilda. Yes, Matilda. Cheza. Asante. Kitenzi pale ni cheza. Kwa hivyo sentensi ya kwanza kitenzi ni pika, lala na cheza. Tukimalizana na vitenzi, twende moja kwa moja katika sehemu ya pili ya funzo letu, viwakilishi. Kiwakilishi ni nini? Kiwakilishi ni neno ambalo linaweza kutumiwa badala ya nomino. Narudia tena, kiwakilishi ni maneno katika Kiswahili yanayoweza kutumiwa badala ya kutumia nomino.
Kumbuka katika kipindi kilichopita nilikwambia nomino ni majina ya mtu, kitu, mahali, miji, miezi, siku, mashetani, malaika na kadhalika. Kwa hivyo kuna maneno ambayo tunaweza tukayatumia mahali ambapo ungeandika nomino, hayo ndio maneno unatumia. Na maneno haya ni kama vile baadhi ya viwakilishi. Wacha tuone viwakilishi. Viwakilishi ambavyo vinaweza vikatumika badala ya nomino ni kama vile mimi, sisi, nyinyi, wao. Tumekamilisha? La hasha. Hali kadhalika kuna hapa, hapa, hapo, wale, wale ni akina Wambugu. Kwa hivyo mfano ya viwakilishi ni kama vile hiyo nimetaja: mimi, sisi, yeye, wewe, nyinyi, hapa, huyu, hawa, wale na yule pia, na yule pia. Hiyo ni mifano tu, na nimesema hutumika kwa niaba ya nomino katika sentensi. Hebu tuangalie mfano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, nataka uone jinsi ya kutumia viwakilishi. Sentensi ya kwanza inasema mimi ni mwanafunzi mzuri. Sentensi hiyo naweza kuichambua vizuri sana. Mimi ni kiwakilishi, mwanafunzi ni nomino, mzuri ni kivumishi cha sifa. Sentensi ya ba, sisi tutakuja kuwatembelea kesho. Sisi ni mfano wa kivumishi, kiwakilishi, samahani, ni kiwakilishi. Kuwatembelea, tembelea ni kitenzi. Kesho ni kielezi cha wakati, yaani kesho. Sipendi kuwachanganya. Alafu nyinyi mnapenda kutuchokoza. Nyinyi mnapenda kutuchokoza. Nyinyi ni kiwakilishi ambacho kinasimama kwa niaba au watu wanaochokoza. Haya, sasa nataka hebu tuone. Tunaambiwa hapa kuna zoezi kidogo tutafanya kama darasa. Kuandika sentensi upya tukitumia viwakilishi. Sentensi ya kwanza ndio hii. Sasa nataka ukae chonjo ili unaweze kunipatia. Sentensi ya kwanza ndio hii. Nitakusomea sentensi ikiwa na nomino na wewe ujaribu kuiandika upya ukitumia kiwakilishi. Sentensi ya kwanza, Maria anapanguza meza. Maria anapanguza meza. Dondoa Maria na utumie kiwakilishi. Nani anatusaidia? Nderi. Yes, Nderi. Nderi, asante Nderi amepata. Yeye anapanguza meza. Yeye imetumika kwa badala ya Maria. Kwa hivyo yeye imechukua nafasi ya Maria. Na kwa hivyo kama imechukua nafasi ya Maria ambaye Maria ni nomino, basi yeye ni mfano mzuri wa kiwakilishi kwa sababu imewakilisha Maria katika hiyo sentensi. Sentensi ya pili, Sofia unasafiri leo. Sofia unasafiri leo. Nomino pale ni Sofia. Tukiandika hiyo sentensi upya tukitumia kiwakilishi itakuwa namna gani? Yes, bwana Mungu. Naam. Ndio hiyo. Mungu amesema, yeye amesema wewe unasafiri leo. Sentensi ilikuwa ni Sofia unasafiri leo. Wambugu ametupatia jibu, wewe unasafiri leo. Asante, makofi kwake. Kunamaanisha kwamba wewe ni kiwakilishi kimetumika kwa niaba ya Sofia. Na sentensi ya tatu, tutacheza na watoto. Mimi mwalimu ndio nitalijibu. Tutacheza na watoto. Watoto ni nomino. Kwa hivyo nataka kutumia kiwakilishi mahali kuna watoto katika sentensi hiyo, na sentensi yangu itakuwa tutacheza na wao. Tutacheza na wao. Ya kwanza ilikuwa ni tutacheza na watoto, lakini nikiwakilisha hiyo sentensi nitasema tutacheza na wao. Na sentensi ya mwisho, wanafunzi tutafanya lini? Wanafunzi tutafunga lini? Wanafunzi tutafunga lini? Ukitumia kiwakilishi utasema sisi tutafunga lini? Kwa hayo machache nitawapatia zoezi juma lijalo. Mungu awabariki na muendelee kukaa salama. Mjilinde na gonjwa hatari sana la COVID. Maanake siku hizi bwana watu wanakufa kama nzige. Kwa heri ya Bwana.